Hakuna mwanamke ambaye amepitia shida nyingi sana kama Hamisa Mobetto. Unajua, msanii Diamond Platnumz amedeti na wanawake wengi sana na amebahatika kuzaa na wanawake watatu tu, kuna Hamisa, Zari pamoja na Tanasha. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Hamisa amepitia ukilinganisha na wanawake wote wa Diamond Platnumz. Hakuna aliyepitia mateso kama ya Hamisa Mobetto. Watu wengi wanasema kwamba Hamisa ana moyo wa kipekee sana, ana moyo wa kishujaa sana, kwa sababu angekuwa ni mwanamke mwingine leo hii asingefika pale ambapo Hamisa amefika. Lakini Hamisa hakukata tamaa na aliendelea kupambana mpaka sasa hivi. Hamisa ana pesa zake mwenyewe, lakini pia amepata mwanaume ambaye anampenda kwa hali na mali, lakini pia Hamisa anazidi kuingiza pesa kupitia madili mbalimbali. Ukilinganisha na mateso yote ambayo Hamisa amepitia sasa hivi, huenda Hamisa angekuwa ameshakata tamaa, ameshajichokea na vitu kama hivyo, lakini Hamisa kamwe hakukata tamaa na aliendelea kupambana. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia Hamisa Mobetto. Unajua, familia ya Diamond Platnumz haijawahi kabisa kumpenda Hamisa Mobetto. Kuna vitu mbalimbali ambavyo imemfanyia Hamisa Mobetto, lakini pia mashabiki wa Diamond wamekuwa wakicomment matusi pamoja na lugha chafu kabisa kupitia akaunti ya Hamisa Mobetto, lakini Hamisa amevumilia. Sasa leo hii Hamisa ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema, nimeshuhudia nikiomba dua na ikajibiwa ndani ya dakika moja, lakini pia nimeshuhudia nikiomba dua na ikajibiwa baada ya muda mrefu, hata pale ambapo nimesahau kabisa kama niliomba hiyo dua, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anakuja kujibu na matokeo yake yanakuwa mazuri zaidi. Hivyo nawashauri watu wote, kamwe usikate tamaa kuomba dua. Kwa lolote ambalo unapitia, usikate tamaa kuomba dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana wakati wake sahihi wa kujibu hiyo dua, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatoa maajabu. Hayo ndio mambo ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuandika leo, lakini pia baada tu ya kuandika hiyo posti, ametupia video nzuri kabisa ambayo inamuonesha yeye pamoja na watoto wake. Kwenye hii video ilikuwa ni siku ambayo Hamisa anapiga picha special kabisa kwa ajili ya birthday ya mtoto wake huyu ambaye amezaa na Majizo, anaitwa Fantasy, na picha hizi zilikuwa nzuri tu, natumaini umeshaziona. Lakini kuna hii video mpya kabisa ambayo Hamisa sasa ameiposti siku ya leo, anacheza na mtoto wake wa kike, lakini baadaye anaonekana mtoto wa Diamond Platnumz, anasemekana kuwa ni wa Diamond Platnumz pale Dylan, tunamuona pia anaingia pale, anaanza kucheza na familia. Hilo ni jambo zuri kabisa kuwahi kutokea, na watu wengi wanasema kwamba Hamisa itabidi aweze kuendelea kufocus yeye pamoja na familia yake, kwa sababu hii ndio sababu ya furaha yake, kwamba kamwe asiendelee kuwa please familia ya Diamond Platnumz, kamwe asiendelee kujishusha na kuonekana mnyonge kwenye familia ya Diamond Platnumz, bali azidi kuendelea kuenjoy yeye pamoja na familia yake, kama ambavyo unaona kwenye hiyo video wanacheza vizuri kabisa kwa furaha na amani. Hamisa sasa hivi kidogo anaonekana ni mtu mwenye furaha, lakini pia kidogo anaonekana ni mtu ambaye amesha move on, hawazi kabisa familia ya Diamond Platnumz watasemaje na vitu kama hivyo. Yeye amesha move on, ijapokuwa Tanzania bado wanazidi kumkalia kooni. Ukiingia kwenye akaunti ya Hamisa ya Instagram, kuna comments mbalimbali ambazo nyingine si nzuri. Wamekuwa wakimsema sana Hamisa kwamba yule mtoto sio Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiomba jina la babake huyu mtoto ni nani. Sasa comments za namna hii si nzuri kwa mtu kama Hamisa, ameshapitia vitu vingi sana, na leo hii akikutana na comments kama hizi lazima aweze kujisikia vibaya. Lakini tunamshukuru Hamisa, anasema kwamba anaomba dua na dua zake zinajibiwa, na anashauri wa Tanzania kamwe wasisite kuomba dua, wasikate tamaa kuomba dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna muda sahihi tu anaweza kutoa majibu. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.